Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika.
Shetani hawezi kuzuia chochote, maana nguvu yake iko katika ngome, lakini ngome zikianguka hana nguvu tena. Sema ngome zimeanguka.
Kae kwa kutulia ili leo isitupite. Mungu awabariki. Karibu makamu askofu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitakuwa na kusema kwa sababu mwenyeji amesema sana. Na hayo Mungu awabariki sana wanakwaya wote kwa ajili ya kusapoti mkutano huu. Lakini Bwana awabariki Uwezo Kwaya kutoka Kiwira. Hawa watu wapo wana elimu zao, wana vitu vyao, lakini wamechafuka hivyo, sio vichaa. Wamejaa roho. Tumetangaza katika jimbo letu uamsho. Ninaamini umeanza kuchochewa sasa. Haleluya. Asante sana. Bila kuchelewesha, mkaribishe baba.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Amen.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Amen.
Naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Amen.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. Amen.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya! Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sema amen. Haleluya. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye au pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sio nuru kama jua, ni nuru ya watu. Sema amen. Nuru ya watu, sio nuru ya ng'ombe. Nuru ya watu, sio nuru ya punda. Nuru ya watu, sio nuru ya wanyama. Nuru ya watu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Libarikiwe sana. Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mtu, akaja kwetu, amejaa neema na kweli. Naye neno huyo aliyekuwa Mungu akaja kwetu, akavaa mwili, akawa mtu, akawa binadamu, akawa anatembea kama mwanadamu, lakini alikuwa neno, alafu alikuwa Mungu, alafu vyote vilifanyika kwa yeye. Kwa hiyo hata ungepingaje, huo ndio ukweli. Sema amen. Hata ungekataje kwamba Yesu sio Mungu, unakuwa unapoteza muda wako. Ni afadhali ungekaa chini ufikirie. Vyote vilifanyika kwa huyu. Kama unamuita Mungu muumbaji, vyote vilifanyika kwa huyu. Kama unamuita Mungu ndiye aliyeumba vyote, vyote vilifanyika kwa huyu. Hata wewe unayesikia ulifanyika kwa huyu. Pasipo yeye wewe hauko. Sema amen. Pasipo yeye mimi na wewe hatupo. Pasipo yeye maembe unayokula hayapo. Pasipo yeye uhai ulio nao hauna. Vyote vilifanyika kwa yeye. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa ndio maana tukinena habari za Yesu tunajisikia ujasiri mkubwa, kwa kuwa tunanena habari za Mungu. Biblia inasema mtamwita jina lake Emmanuel. Mtamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja na watu.
Amen.
Yesu aliitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Mungu amekuja, amekuwa mtu.
Amen.
Anakula ugali.
Amen.
Anakunywa maji.
Amen.
Anavaa na nguo zetu.
Amen.
Anakula mkate.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anaoga. Mungu ametoka mbinguni, amekuja amevaa mwili.
Amen.
Yuko pamoja na wanadamu. Hakuvaa mwili wa wanyama, alivaa mwili wetu.
Amen.
Hakuvaa mwili mwingine, alivaa mwili wa watu.
Amen.
Anasema alikuja akiwa amejaa neema na kweli.
Amen.
Haleluya. Pasipo yeye hakikufanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Kwa nini uzima? Kwa sababu shetani alileta mauti. Alikuwa tu kifoni, alikuwa anatembea huko amekufa. Toka Adamu mpaka wakati wa Yesu Kristo, wanadamu tulikuwa mautini. Tulikuwa tunakula na mauti, tunajenga na mauti. Ndio maana katika vitu vyote unavyoviona lazima kuna mauti ndani. Kwa nini kinapauka? Ni mauti inapausha.
Safi sana.
Suti yako ilikuwa kali wakati unanunua, imeanza kuharibika. Kitu gani kinaharibu? Ndio maana unaweza kukaa kwenye basikeli, ile basikeli ina mauti, magari yana mauti, chakula unachokula kina mauti.
Ujinga wa hali ya juu sana. Yaani kama akili yako inakutuma kwamba umetokana na baba yako na mama yako, ni upumbavu wa hali ya juu. Na baba yako na mama yako alitokana na nini? Alafu baba yako na mama yako hata hawakujua ukoje, hawakuomba uwe hivyo ulivyo, wameshangaa na wewe umetokea tu hivi. Kama na pua ndefu wanashangaa, kama ni mrefu wanashangaa, kama ni mfupi wanashangaa. Ana malengo na wewe, hakukuumba tu uwe hivyo ulivyo. Ana makusudi na wewe, ana mpango na wewe. Lazima uende kwenye mpango wake, lazima uende kwenye lengo lake, lazima uende kwenye mpango wake aliopanga juu ya maisha yako. Ndio maana anasema na ule uzima ulikuwa nuru ya watu wasiojua wapate kujua kwamba wao walizaliwa. Hawakuzaliwa wawe tu hivyo walivyo, walizaliwa ili wapate kujua mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu awe pamoja na Mungu, aishi pamoja na Mungu. Ni kama vile ambavyo umezaa watoto wako, unapenda wawe wako, unapenda wafanye mapenzi yako. Anayefanya tofauti unajisikia vibaya, unajisikia vibaya sana. Kama wewe unajisikia vibaya juu ya watoto wako wanapokwenda kinyume, Mungu Baba aliyekuumba anajisikia vibaya unavyokwenda tofauti na yeye. Anajisikia vibaya sana. Biblia inasema ikiwa ninyi mlio waovu na uovu wenu mlio nao, bado mnawapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, bado mnajisikia mzigo juu ya watoto wenu, na Baba yenu aliye mbinguni si zaidi? Sema Baba yenu aliye mbinguni ni zaidi. Anajisikia uchungu kuliko sisi, anajisikia vibaya kuliko sisi, anajisikia vibaya sana kuliko sisi. Yeye ni baba zaidi ya mababa. Tu mababa sisi watoto wetu, lakini Baba wa mbinguni ni baba zaidi. Kwa nini ni baba zaidi? Alijua alivyoweka mfumo wa kwenda chooni. Alijua, anajua ana gharama kubwa kuliko huyu aliyekuzaa tu furutu. Lakini huyu aliyepangilia mifumo yote katika mwili wako, huyu aliyepangilia mambo yote katika mwili wako, aliyetengeneza mifumo yote, ujisikie kupenda, ujisikie kufurahi, ujisikie kucheka, ujisikie raha, ujisikie hasira, alitengeneza vyote vyote, akatengeneza ndani. Utaalamu na bidii aliyofanya, anapoona haiendi sawa sawa na yeye anavyotaka, gharama aliyotoa, anajisikia vibaya. Wale wote wanaomkubali Yesu, ndio maana Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia, furaha inakuwa kubwa mbinguni. Kwa nini inakuwa kubwa? Kwa sababu yule aliyeharibika anarudi kwa Mungu wake. Oh, haleluya. Hey, haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa jina la Yesu aliye hai, nimeleta injili hapa. Ni uwezo wa Mungu, ni nuru inaangaza, inaangaza. Hakuna kivuli kitakachobaki, inaangaza. Kama wewe umeleta giza, giza lako halifanyi chochote. Kama wewe umeleta kagiza, kagiza kako. Unajua wanaoleta tugiza ni watu gani? Wachawi wanaleta tugiza, maana wao wana nguvu za giza.
Wanacheka katika giza, wanaoa katika giza, wanazaa. Kwa nini katika giza? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu alimkamata shetani akamfunga vifungo, akamtupa kwenye vifungo vya giza. Kwa hiyo ukisema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, pia umemaanisha hivi, shetani hamuwezi Yesu, afanye afanyavyo, hamuwezi Yesu. Kwa hiyo hata wewe ungeenda kutafuta nguvu za giza upambane na Yesu, humuwezi. Vyote vilifanyika kwa huyu. Akitaka kukufanya uwe nyani utakataa. Aliwaambia Wayahudi, mkishindwa kupiga kelele nyinyi, nitayaagiza mawe yapige kelele. Kwa kuwa mimi ndiye muumbaji, mimi ndiye mwenyewe yule yule, naweza kuongea na mawe yakaanza kuimba. Kama wewe utakataa, Mungu atainua mawe yapige kelele, mawe yainuke yaimbe. Utashangaa tu mawe yanaanza kusema haleluya, haleluya, haleluya. Unashangaa, maana wanadamu wamekataa, Wayahudi wamekataa, wanadini wamekataa. Kwa sababu wamekataa, Bwana ameamua kuinua mawe. Atakayewafufuka siku ya mwisho ni nani? Ni mimi mwenyewe. Nimeamua afufuke leo. Kitu gani kinazuia? Nimeamua afufuke leo. Hakwenda kumwombea Lazaro. Lazaro fufuka, Mungu fufuka. Hey, akasema Lazaro, Lazaro, njoo huku nje. Lazaro aliyeoza na nuka, ghafla akazinduka, anatoka nje na leso, hata macho yamefungwa. Uwezo wa Yesu unamfanya ajue huku ni mlango. Niliingia lile kaburi la Yesu, nalijua lile kaburi la Yesu, niliingia ndani. Huwezi ukiingia, maana wenzetu wanachonga kwenye ukuta, kwa hiyo kwenye mwamba. Kwa hiyo ukiingia kama umefungwa huwezi kujua sasa ni wapi ukiwa ndani. Sasa yeye alikuwa kule ndani, anaambiwa njoo huku nje, hajafungua nini macho, akatoka hivyo hivyo. Kitu gani kilimfanya? Ni ile sauti ya Yesu ambaye vyote vilifanyika kwa yeye. Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Na mimi nataka kukwambia, Bwana ameamua kufanya jambo kwa ajili yako maishani mwako na kwa ajili ya mji wa Bota. Hayuko atakayeroga, hayuko atakayezuia, hayuko atakayepinga, hayuko atakayeiangusha kazi yake Bwana. Bwana ameianzisha kazi yake, hayuko atakayeiharibu, hayuko atakayeiondoa, hayuko atakayeishusha, hayuko atakayeipoteza. Imeanza, imeanza. Hey! Jiwe kuu la pembeni, jiwe kuu la pembeni, kila itakayemwangukia litamsaga tiki tiki. Hatuachi kuihubiri Injili, hatuachi kutangaza Injili. Haleluya, hale hale. Nayo nuru yang'aa gizani, haiogopi kwenda giza, ila giza linatimuka mbio. Kwa ukija na nguvu za giza, ujiandae kukimbia sana, nuru isije kakuua. Ndio maana nuru ilimchapa Sauli kwa sababu alikuwa katika giza.
Ikamchapa akaamka kipofu, nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Giza ambalo limetengenezwa boda halitaiweza nuru hii. Imetoka ilikotoka, imefika ilipofika, inaenda iendako. Hayuko wa kuizuia, hayuko wa kuiwekea geti, hayuko wa kuiharibu, hayuko. Waliokusudiwa na Bwana watakuja, hata waliofungwa kwenye mikodoro nao watatoka waje, kwa kuwa nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, haitafuti mahali peupe, inatafuta giza. Kwa hiyo ukiona giza usiliogope, ukiona giza usiliogope, ukiona giza limekuwa kubwa usiliogope, usilihofu hilo giza. Hilo giza likikutana na nuru, hai, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Halitaweza giza lolote, haitaweza nguvu yoyote, haitaweza mamlaka yoyote ya giza, haitaweza. Bwana ndiye yule yule. Ndio maana nimekuambia ni Mungu, vyote vilifanyika kwao. Najisikia raha hata wakati mwingine nimwambiaga Bwana, vyote vilifanyika kwa wewe, unaweza kufanya hata sasa, unaweza kufanya hata sasa. Mimi nimemchagua Bwana. Na washangaa wanasema, mchungaji Kasunga mchawi, mchawi. Mimi nichague uchawi? Uchawi ni kuchagua kitu cha kizembe sana, cha kishamba sana. Yaani mimi nisichague uchawi. Uchawi ni ushamba sana. Uchawi ni nini? Ni ushamba zaidi ya ushamba. Yaani ukiniambia mimi mchawi unanishusha sana wewe. Maandiko yanasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mimi nakanyaga uchawi. Uchawi ukija vibaya hapa na ukanyaga, na nikiukanyaga uinuki tena. Siwezi kukubali kwenda kwenye ushamba wa namna hiyo. Nimwache huyo aliyekuwa neno, aliyekuwepo kwa Mungu, ambaye vyote vilifanyika kwa yeye. Nimwache alafu nikafanye nini? Nikaionge yonge kwenye kula mikojo ya watu. Maana wachawi wanakulaga mpaka mavi, wanakulaga mpaka mikojo ya watu, wanakula nyama za watu. Mimi nimeongea na wachawi wengi sana, wachawi wengi nimeongea nao, waliokuja kutubu, waliokuja kuokoka, nimeongea nao sana. Wanasema tulikuwa tunakula mavi, ila tulikuwa tunawadanganya wengine. Wachawi wakubwa ndio wanajua, wanageuza inakuwa kama nyama, kumbe mavi.
Sana.
Wanakuambia ni maji, kumbe ni mkojo. Kwa sababu wachawi wako chini ya nguvu za shetani ambaye ni mchafu. Wanafanya kazi kwenye uchafu. Ndio maana mchawi hakushitaki ukimtukana, ila anakushitaki ukiendelea. Ukimtukana ukampiga, hakushitaki. Ila kisikia umeoa mke mzuri, Akisikia umejenga nyumba nzuri, akisikia maendeleo yako ni nini, ndio anakwenda kushtaka, sema pale kijijini ameanza kuonekana sana pale. Ndio maana unaweza kuona huko nyuma wote waliojenga nyumba nzuri walikufa. Kwa nini walikuwa wanakufa? Walikuwa wanashitakiwa. Kwa nini amejenga nyumba? Kwa nini amesoma sana? Kwa nini mtoto wake amepata cheo kazini? Ndio wanashtaki hayo. Mara gaga. Wanamtumikia nani? Shetani. Acha uchawi, njoo kwa Yesu. Acha dhambi, njoo kwa Yesu. Huwezi kuacha mwenyewe, huwezi kuacha. Wewe kikubwa ni kumwamini Yesu. Ukimpokea Yesu tu, uchawi unaondoka. Ule ni giza. Ni kama vile ambavyo ukiingia kwenye chumba ambacho kina giza nini? Totoro. Ukipiga tu tai, pa! Giza linakuwa kama lilikimbiaga miaka 5 iliyopita. Na mimi nasema nuru imekuja. Nuru imekuja. Nuru imekuja. Nuru imekuja Bwana. Nuru imekuja Bwana. Nasema hivi, nuru imekuja Bwana. Uongo utakuwa peupe. Unajua nuru ikimulika ndipo mnaona kila kitu. Kama kulikuwa na vyura mnaviona. Kama mlikuwa lakini kulipokuwa giza mlikuwa hamwezi kufahamu chochote. Baada ya nuru ndio mnaelewa. Agamafi isimbeba jikanjoka kaulili aka. Nuru imekuja Bwana. Tunaiachilia nuru iende mtaa kwa mtaa, iende nyumba kwa nyumba, iende mtu kwa mtu, iende barabara kwa barabara, iende mti kwa mti, iende ardhi kwa ardhi, iende hewa kwa hewa, iende popote. Nuru iende popote. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana alitiwa mafuta akahubiri Injili na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, wakoma wanatakasika, walioshindwa wanapata nguvu mpya, wanainuliwa na kumpa Mungu sifa. Bwana akusaidie. Simama juu. Ukimpokea Yesu unakuwa salama. Ukimpokea Yesu unakuwa na nuru nyumbani mwako. Giza halitakuweza. Wakija wenye giza watashindwa. Na leo ni siku ya mwisho, nataka kukuombea na wewe uende na amani ya Bwana. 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 Haleluya. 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 Asante Yesu. Funika macho yako niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote, na hata leo unanisikia Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma, litashinda na kuweza yote. Hakuna kigumu kwako. Uko tayari kwa walio tayari. Nakushukuru Bwana. Umesema nabisha mlangoni, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitafanya makao, nitakula pamoja naye. Bwana Yesu, asante. Asante kwa neema yako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa ukombozi. Kwa wewe hakuna kilichofanyika, na pasipo wewe hakuna kitakachofanyika. Nakushukuru, nakupa sifa, nalihimidi jina lako, nalitukuza sana jina lako. Asante kwa injili hii, imeongea na watu waliopo, imeongea na watu walio mbali, Imeongea na wasioisikia kwa masikio ya kimwili, lakini wataisikia kwa masikio ya roho. Na kushukuru Mungu wetu, umeongea na mji, umeongea na mji wa Boda, umesema nao, umelituma neno lako, halitakurudia bure, litafanikiwa katika yale uliyolituma. Ripapasondororoboshe laitekene morinde lilibuta. Na kushukuru Mungu wetu na Baba yetu, ulisema siku moja tupite katikati ya Jeriko, kwa kuwa ulimuona kuna mtu hapo ambaye ana njaa na kiu ya kukuona, naye alikuwa Zakayo. Bwana, ulimuona kali mbali, ukataka aje kwako, kisha awe na uzima na upokee wokovu. Ndio maana ulisema wokovu umefika nyumbani humu leo. Baba, nakushukuru. Wale walio tayari, ingia rohoni mwao, nyumbani mwao, kwenye familia zao, kwenye kazi zao, kwenye kila kitu chao, na utangaze ukisema wokovu umefika nyumbani humu leo, wala asiweko wa kuzuia na kuharibu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, umenisikia na umejibu haya. Sifa, utukufu na heshima vikurudie kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Endelea kufunika macho yako, shusha mikono yako. Mlio tayari kumpokea Yesu aingie ndani yenu, afanye makao, awe pamoja nanyi hadi ukamilifu wa yote. Inua mikono yako juu sana, usiweke sikioni, weka juu kabisa. Nataka kukuombea. Mungu akupe neema, akubariki. Yesu aingie nyumbani mwako leo. Unajua Biblia inasema mwenye dhambi mmoja tu anapotubu, malaika wa mbinguni wanasherekea. Oh, haleluya.
Nimesumbuka,
Nimelemewa sana,
nimelemewa sana.
nimeamua kuja kwako, unipumzishe Bwana na masumbuko yote, na futa jina langu katika hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimeamua kuja kwako, unipumzishe Bwana, sumbuko yote.
Kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka, kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo Kuanzia leo
Nitawaambia watu wote
nitawaambia watu wote mimi nimeokoka.
mimi nimeokoka. Yesu ameniokoa.
Yesu ameniokoa.
Asante Yesu, umenisamehe.
Asante Yesu.
Asante Mungu Baba, umenisamehe. Amen. Weka mikono kifuani sasa nikuombee. Baba, asante, umesema wote wajao kwangu sitawatupa nje kamwe. Katika jina la Yesu, vifungo vyote vya pepo, mashetani, majini, uchawi, ushirikina, uganga wa kienyeji, elimu zote za giza, pepo wachafu wa aina zote mliofunga watu hawa, ninawapisha leo katika jina la Yesu, toka na kuhama, toka mashetani kwa jina la Yesu, toka mapepo, toka majini, achia familia yake, achia vitu vyake vyote katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka kupona, natamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya. Pokea wokovu, pokea neema, pokea uzima, pokea kuwa huru na usionewe tena na shetani kuanzia leo, na nguvu yoyote ya shetani isikuonee tena. Wekwa huru na Yesu Kristo akuponya. Sema amen. Mungu akubariki. Twende pale ndani kanisani tuonane na mtumishi wa Mungu.
Lakini ibada zetu ni siku ya Jumatano saa 10 mpaka saa 11:30, Ijumaa hivyo hivyo saa 10. Lakini Jumanne tutakuwa na maombezi hapa kanisani kuanzia saa 6 mchana. Kama una mgonjwa na mtu mwenye shida mbalimbali, tukukaribisha Jumanne saa 6 mchana. Mungu awabariki.
Na tukiwa mubashara na Kasumulu TV tumefikia hitimisho. Mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare katika mahubiri haya. Ikumbuke leo ni siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2025. Mtazamaji wetu, leo ilikuwa ndio siku ya hitimisho ya mkutano huu uliofanyika katika kanisa la Neema Maradufu lililopo Boda Kasumulu Lubele, karibu na kwa mtumishi Katule Kinga Mkono. Mtazamaji wetu, na ndio tunafikia hitimisho, lakini usisahau kusubscribe na kucomment na kushare katika simu yako kubwa janja kwenye YouTube andika Kasumulu TV, tunapatikana mubashara kabisa hapa. Mtazamaji wetu, tukuache na Bishop Kenneth Kasunga, Dr. Kenneth Kasunga.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za.